Njombe TV tumeanza kutoa fursa ya matangazo ya kununua na kuuza bidhaa mbalimbali, na hii leo tunakuletea tangazo la nyumba inayouzwa Njombe Nundu, mtaa wa Shuleni, kwa gharama ya shilingi milioni 22. Ina vyumba zaidi ya sita, ina uwanja wa kutosha kujenga nyumba nyingine. Eneo linafikika kirahisi, ni mita 400 tu kutoka barabara kuu ya Njombe Songea, na ina nyaraka zote. Unaweza kuwasiliana na mmiliki wa nyumba hiyo kwa simu namba 0629 100 275 au 0766 880 828.
Yako kuna walimu wanajihusisha na wanafunzi. Mind you, mimi nitakuwa kwanza kudili na wewe. Kutoke hapa mkielewa responsibility mliopewa, mwende mkaifanye ipasavyo. Kule umeona imekushinda, uilete sehemu husika. Tunasikilizana? Kwa hiyo hatuwezekani tuendelee kuwalea watu ambao wanaharibu kizazi ambacho kitakuja baadaye. Wewe umepewa kazi kuwa mlezi. Maana mwalimu ni mlezi. Umepewa kazi kuwa mlezi. Sasa wewe unakuwa mlezi alafu unaenda kule kwa ajili ya kuanza kumanipulate mtoto wa shule. Mimi nimemalizia hapo, sina cha kuongea zaidi. Shule nitakayokuta ya primary, tunajua tuna kesi chache, lakini primary, sekondari, mwalimu mkuu, staff yako ijulikane, kuna watu wanajihusisha na wanafunzi. Wa kwanza kudili ni wewe hapo. That means kazi ambayo umepewa umeishindwa kuifanya. Kwa sababu haiwezekani kwamba yule ameanza siku moja. No. Ni tabia ambayo ipo alafu inaangaliwa na inaendelewa kuangaliwa. No way. Na hisi nimeongea hata katibu wa TSC amenisikia. Mi walimu tawakuta huyu namna hiyo, mi I will take them off, let them go kwenda halmashauri nyingine. Kwangu hawanistahili. Kwangu hawanistahili. Ndio maana hata pale nikasema, nilikuwa namshukuru mkuu wa wilaya, tunafanya vizuri, si kufundisha peke yake, kwamba tupate A's, tupate A's, tupate division ones, tuondoe 0 and 4 and 3. No. Hata malezi, kwa sababu mnakaa na watoto masaa mengi. Ndio kazi ambayo ulichagua, ni kazi ambayo ulikubaliana nayo. Ndio hata Wachasia ameongea kwamba ni miezi mingapi? Miezi 9. Kwa hiyo ulijiona kwamba pale wewe haustahili kuwa mwalimu, ukaona kwamba nina weakness hizi, sitaweza kutosheleza katika hii nafasi ya kazi, ungeamua pale pale kuacha kazi na kwenda sehemu nyingine, au kufanya kazi ambayo unaona ni wito wako ndani ya nafsi yako. Sitaki kuongea sana. Kwa walimu wakuu, mkafanye kazi zenu. Inapokuja ufaulu tunasema mwalimu mkuu ndio ameamsha, mwalimu mkuu wa shule fulani. Wakati huu hamkuweza kufanya vyema, yamkini last year hamkuweza kufanya vyema, nenda kajifunze kule. Hakusema mwalimu wa biology, mwalimu wa science, mwalimu wa history. Alimwongea nani? Mwalimu mkuu. Kwa naomba walimu wakuu, nendeni mkasimamie majukumu yenu. Ufaulu wa watoto, discipline kwa walimu wenzenu. Mimi nakushukuru mwenyekiti kwa kunipa hii nafasi. Nafikiri watakuwa wameweza kunielewa. Mimi sitakubaliana hiyo tabia. Kuna mmoja aliweza kuletwa hapo ofisini kwangu, kind of ni primary nafikiri. Mimi kuna vitu ambavyo waga siwezi kutolerate.
Ni vitu kama namna hiyo, yaani huwa siwezi kutolerate. Nashukuru afisa utumishi aliweza kuniguide, lakini nilimwambia kama kweli anafanya hivi na society ya pale ikathibitisha kweli mpaka wanataka kumuondoa, hata mimi kwangu alikuwa ni fine, aende zake, lakini we have procedures na through that procedures ndio unaendelea kumess up. So just imagine hii ilikuwa ni primary society inakuja kushtaki kwamba itamuua. What a shame. Sina cha kuongea zaidi, yani hizo ndio vitu ambavyo mimi huwa siwezi kutolerate katika maisha yangu, vitu vya namna hiyo.